Rasmi, tulipokea fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 50 ambazo zimetusaidia katika ujenzi huu wa zahanati hii ya kijiji cha Matimila B mpaka kufikia hatua hii. Ndugu mgeni rasmi, pia tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya Songea ambayo ni sehemu ya mapato ya ndani ili kufanikisha ujenzi wa zahanati hii. Ndugu mgeni rasmi, hatua za ujenzi zinaendelea kwa kumalizia kupaka rangi, kufunga milango ambayo tunayo, aluminium, ujenzi wa mnara wa simtank, kichomea taka na shimo la kondo, kwa kuwa bado tuna akiba ya fedha shilingi milioni 8 kwenye akaunti yetu ya kijiji. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Matimila B kupitia mkutano wa hadhara wa tarehe 19 mwezi wa 8 2023 walikubaliana kujenga nyumba ya watumishi wa zahanati ya kijiji cha Matimila B ambapo kuanzia mwezi Oktoba ujenzi utaanza rasmi kwa kujenga nyumba 2 kwa 1 ili kuleta ufanisi kwa watumishi katika utekelezaji, katika utendaji kazi. Mpaka sasa kuna shilingi milioni 5,500,000 ambayo imetengwa na zipo benki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Shukrani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma za afya kwa kata ya Matimila. Kwa nafasi ya pekee tunakushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa kuchochea upatikanaji wa fedha za ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Matimila B. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani na Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Songea kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 kwa shughuli za kubeba tofali kuleta eneo la ujenzi. Kwa niaba ya halmashauri ya kijiji tunamshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Wilaya ya Songea kwa kutuingizia kiasi cha fedha hizo shilingi milioni 15.
Mheshimiwa mbunge, tulitoka hapa na tukaingia kwenye jengo lile la zahanati. Zahanati ile ni ndogo sana, imejengwa kizamani. Wananchi hawa kwa michango yao na matofali yao wamejenga lile jengo tulikwenda kukagua, na we mwenyewe ndio ulitoa bati zile zote la jengo lile na michango ya fedha. Mheshimiwa, usichoke kama ambavyo walivyosema hawa, na wenyewe hawachokagi kukupa kula za ndio. Wameshasema hapa, jamani, tunampa kula, tutampa zote 25. Haya, kama tunasema tunampa mikono juu. Mheshimiwa mbunge, mbunge oye! Mheshimiwa mbunge, kula zako za Liula zipo kwenye kabati. Sasa kwa kuwa wananchi hawa wanathibitisha kwamba watakupa kura zote, Mheshimiwa mbunge, mimi kwa niaba yao nikuombe Mheshimiwa mbunge, yani wewe utusaidie tu jengo lile liweze, zahanati iweze kuhamia mle. Tusaidie saruji. Tusaidie saruji Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wananchi hawa. Tusaidie saruji ili sasa liweze kupigwa lipu. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wangu, mkurugenzi kwa kaimu mkurugenzi huyu hapo, sisi kwa mapato ya ndani ya mageti haya, Mheshimiwa mbunge, tutaleta milioni 40. Milioni 40 kwa ajili ya kuweka gypsum board, tiles, milango, magrill, aluminium, ili sasa jengo lile liweze kutumika. Mheshimiwa mbunge, ninapozungumza hivi namaanisha mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye halmashauri, na kaimu mkurugenzi wangu huyu ndio afisa masuhuli wa halmashauri. Afisa masuhuli njoo kwanza hapa. Mama. Mnapoimba mama mama, maana yake matendo ya Mheshimiwa Jenista ni mama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mama, si ndio jamani? Haya, na huyu mkurugenzi wangu ni mama. Baba nimebakia mimi tu ambaye nimetamka hapa, lakini kasema mimi siwezi kufanya kitu bila mama. Na ndio maana ninasema kina mama wanaweza. Afisa masuhuli, milioni 40 tunaleta hatuleti?
Mheshimiwa Mbunge, milioni 40 tunazileta na tutahakikisha mradi unakamilika na utatumika ili kutoa huduma stahiki kwa wananchi.
Kikundi kilianzishwa na shirika la PADI.
Lengo ni kuboresha afya ya wazee na watoto. Ndugu mgeni rasmi, sisi wazee tunashukuru kwa kutujengea zahanati, umeme na maji Matimila na kutambua umuhimu wa afya ya wazee na watoto. Ndugu mgeni rasmi, sisi wazee wa Uyoga tunakuomba utubebe kwenye mradi huu, kwani padi imetuacha kama watoto, mtoto asiye amekosa ziwa la mama. Tunahitaji zaidi huduma yako. Ombi. Mgeni rasmi, tunaomba utuboreshee kibanda chetu na vyombo vya kupikia, masalia yetu kama pipa, sufuria na turubai. Pia bati 15 iezekwe kajenge kwetu aka mama unakokaona. Asante sana kwa ugeni wako na karibu tena Matimila.
Tunamshukuru sana Dr. Samia. Shida kubwa kipindi hiki cha majaribio cha mpito, ruzuku zile tulikuwa tunaenda kuchukua Songea mjini. Sasa kula vabambu vangi toka vahambi mwaka jana vavuiye mpaka leo. Vakalijo vyamba kutombolea, lakini do mpaka mwalelu vangi vakona kulaku. Sasa tumeona hiyo hapana. Mheshimiwa Rais ameelewa na ametuambia sasa ruzuku ya mbolea itatua hapa hapa Liula kwenye ghala lenu. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Na mmeona godown letu serikali imeikamilisha, si ndio jamani? Kupitia ushirika wetu sasa mbolea itakuja moja kwa moja kwenye kijiji chetu na godown tunalo. Tutaendelea, Mheshimiwa Rais amesema ataendelea kutoa ruzuku na mwakani ruzuku itapatikana, na huo ndio uchumi wa mtu mmoja mmoja naosema. Wito wangu kwenu, kaongezeni nguvu ya kulima. Mahindi sasa imekuwa ni zao la biashara na sio zao la chakula tu. Huko tunakokwenda miaka inayokuja, chakula kitakuwa ndio biashara. Na sisi hatujazoea kulima mazao mengine ya biashara. Tuongeze nguvu ya kulima mahindi, tuligeuze kuwa zao la nini? La biashara. Litusaidie kujenga nyumba, litusaidie kununua pikipiki, litusaidie kununua magari, lisomeshe watoto wetu, liweke umeme kwenye nyumba zetu, na kwa wale akina baba wale wanaoruhusiwa na sheria, lisaidie kuoa wake wengine. Ninyi wenzetu kata ya Matimila, maeneo yanayokaribiana na uwekezaji huo wa makaa ya mawe, michango ya uwekezaji itakwenda kuchangia kwa kiasi kikubwa uchumi na maendeleo ya ujumla ya wananchi kwenye maeneo yetu haya. Lakini ni fursa nyingine kubwa ya ajira, na ajira ni zile za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Na hapa mmetuonyesha kijana wetu ametoka kusomea chuo cha mipango, masuala ya mipango, uwekezaji, uchumi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wawekezaji watakapokuwa wanaanza kazi zao, mambo mengine ya kuzingatia ni masuala ya local content. Local content maana yake ushirikishwaji wa wazawa katika uwekezaji uliopo. Tuna kila sababu vijana wetu hawa badala ya kuendelea kusubiri ajira serikalini, hawa wawekezaji watoe ajira pia kwa vijana wetu wa hapa Matimila. Ajira zitakazozingatia taratibu na sheria za kazi, na taratibu na sheria za kazi zinazoangalia mishahara, marupurupu na vitu vingine.
Ni muhimu kuwatambua vijana wetu ambao wana degree zao, wana diploma, wana masters, wana level mbalimbali za elimu. Pamoja na kwamba serikali itawaajiri wengine na wengine, hawa wawekezaji tukubaliane kuthamini wenyeji waliotunza rasilimali hii, watoto wao waweze kufaidika kupata fursa za ajira kwenye makampuni atakayokuja kuwekeza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni lazima tusaidiane sana, na tutaanza naye kwenye halmashauri kwanza kwa sasa hivi atusaidie. Tutamhitaji kwa sababu atatupa pia maono na ushauri mkubwa kwenye uwekezaji ndani ya halmashauri yetu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tuna uwekezaji mkubwa mwingine umesema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa spirit hiyo hiyo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaifungua Peramiho, tunafungua jimbo la Peramiho. Tunakwenda kufanya uwekezaji mkubwa wa shamba na kiwanda cha miwa Muhukuru. Kiwanda hicho kitazalisha sukari. Tunasikia viwanda vya sukari huko Morogoro, sijui tunasikia sijui Kagera huko, Kagera Sugar, na sasa na sisi tunataka kuwa na Muhukuru Sugar ambayo itazalishwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Na tukishafanikiwa, tumeichora jiografia ya halmashauri yetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Sukari ile iitwe Muhukuru, iitwe Songea, lakini itakuwa inatoka ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho. Itatangaza jimbo letu na halmashauri yetu mpaka Msumbiji na nchi nyingine na mikoa mingine hapa nchini. Ni mara ya kwanza tunakwenda kuweka historia hiyo ya mageuzi makubwa sana ya kimtizamo, ya kimaendeleo, ya kiuchumi. Na haya yote yanafanikiwa kwa sababu ya dhamira aliyoingia nayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunavutia wawekezaji ndani ya taifa letu. Asante Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo Peramiho, Matimila na halmashauri ya wilaya ya Songea tunakwenda kufaidika. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu.